Ndugu mtazamaji, bila shaka utaweza kustaajabu au kujiuliza kwenye akili yako kwamba hili ni tatizo gani au ni kwa nini tatizo hili au limetokea kwa namna moja ama vipi, lilikuwa kuwaje? Lakini inabidi uelewe kwamba ni kweli, na kama ni ukweli basi hii ndiyo dunia yetu na ndio ulimwengu tunaoishi, na matatizo haya ndio yaliyotuzunguka, na matukio haya yanaendelea kutokea na yatatokea na yataendelea kutokea, alimradi bado viumbe au wanadamu wanaendelea kuishi katika ulimwengu huo. Leo habari yetu itatupeleka au tukio letu litatuonesha ndani ya mkoa wa Mwanza, wilaya ya Kwimba, katika mji wa Hungumalwa. Pale ambapo kama ilivyo ada katika wilaya mbalimbali katika wilaya ya Kwimba au mkoa wa Mwanza, huaga kuna mila na desturi zao za kuweka magulio kwa siku mbalimbali ambazo kwao huaga wakifurahika kwa kuemea vitu na kwa kuuza bidhaa kadhalika. Lakini kidogo nitalenga katika mji wa Hungumalwa kwa sababu ndipo tukio zima lilipoweza kutokea. Ndugu yangu, ilikuwa ni siku ya Alhamisi, siku ambayo walikuwa wa ndugu zetu Wasukuma na wengine jamii tofauti na makabila tofauti yakiwa yamekusanyika katika gulio lile. Ghafla mvua zilianza kunyesha kwa wingi sana, lakini kilichotokea ndani mwake baada ya mvua kutosha watu kunyesha, watu wakawa wanakimbizana kwa ajili ya kujikinga na mvua zile, kutokana ilikuwa ikinyesha kwa wingi sana. Lakini ndani ya mvua ile ghafla kulitokea upepo mkubwa, upepo ambao ulifanya watu wakataharuki, kwa sababu upepo ule ulianza kuzoa baadhi ya bidhaa, na upepo huo uliweza kuanza kung'oa mapaa ya nyumba, baadhi ya mapaa ya nyumba. Lakini katika pirika pirika za kukimbizana hapa na kule, huku na hapa, wananchi wakijikinga na mvua na kadhalika na upepo ule, mwanamama mmoja ambaye alikuwa na mtoto wake mdogo sana, umri wake haujaweza kutambulika kwa haraka, alikuwa akikimbia ili aweze kujikinga na mvua ile au na kukwepa upepo ule. Ghafla bati liliweza kung'oka kwenye nyumba na kuja kumkata mwanamama yule, anakufa pale pale. Lakini kwa mapenzi yake au kwa mapenzi ya Mungu, mtoto aliyekuwa amembeba mgongoni ambaye alikuwa ni mdogo, umri wake kama nilivyosema haujaweza kufahamika kwa haraka, aliweza kutoka akiwa salama salimina kabisa, isipokuwa mwanamama huyo au mwanadada anamweka katika orodha ya kina mama kwa sababu yeye tayari alikuwa ni mama ambaye ni mzazi wa mtoto, lakini lika yake bado alikuwa ni binti mdogo sana. Aliweza kukatwa shingo, shingo liliweza kukatika kwa kukatwa na ile paa ya nyumba ambayo iling'oka kwenye nyumba kwa kutolewa na upepo. Basi mwanamama aliweza kufariki papo hapo na kukata uhai wake au kumaliza mkataba wake baina yake na Muumba mbingu na ardhi wa kuishi katika ulimwengu. Ndugu zangu, hivi visa vinatokea na vinaendelea kutokea na vitaendelea kutokea kwa mazingira mbalimbali, kwa sababu tunapoishi katika ulimwengu tumekuwa ni wenye kupokea matukio mbalimbali ya kushangaza, kusikitisha, kustajabisha na kuhuzunisha sana. Lakini ndivyo dunia ilivyo, isipokuwa tumebakia mimi na wewe. Huyu mwanadada au mwanamama ambaye ameweza kufariki kwa siku ya leo au ameweza kufariki kwa ajali kama hiyo, aliaga katika familia yake na kuaga ndugu zake akiwa na mategemeo ya kutoka katika gurio na kurudi na kupikia familia yake na kufurahika nayo, lakini kwa mapenzi ya Muumba mbingu na ardhi, ameweza kumwambia mkataba wangu na wakwako umeishia hapa. Mimi na wewe ndugu yangu hatujui kifo chetu kitaweza kutupata kwa njia ipi, bali cha kufanya ni kumwomba Muumba mbingu na ardhi aweze kutufisha aliyakuwa tukiwa salama na vifo vilivyokuwa vyema.
Na tumuombe yule aliyeumba mbingu saba na ardhi, Mungu wetu aweze kuziraza roho za wale walioweza kufariki katika matukio mbalimbali ya kustajabisha na kushangaza mahali pema, na ziweze kupumzika mahali salama kabisa. Lakini ndugu yangu, utakapomaliza kupata habari zetu usikose kusubscribe, lakini kucomment na kushare kwa magrupu mbalimbali na kulike. Lakini ukicomment itakuwa ni bora zaidi, kwa sababu utakapotupia habari utakuwa ni wa kwanza kuzinasa na kuzipata. Ni wako aliyekufikishia habari Nabir Fadhili. Asante sana.